Mchanga kwanza zaidi kumwagwa nje. Hata kama unajenganga ghorofa. Wanyama.
Jaribu unaongeaje? Unasema namna gani? Tusiange kelele. Tuna uchungu wa mtoto. Vile walikuwa na mwaga, hiyo lori imegonga hiyo ukuta. Na hiyo ukuta imekuta watoto walikuwa wanacheza hapo nje. Then mtoto mmoja amegongwa na amekufa hapo hapo. Alafu sasa last time walikuwa after 3 weeks ndio wameijenga. Watu hiyo lori tu ilikuwa imepiga. 3 weeks haijaisha, hata hapa pamekauka. Wamefanya nini? Wamegonga tena. Na anasema ati hiyo tunafaa kuchukua hiyo mawe na mikono. Yeye hana uchungu wa mtoto.
Sikuwa nacheza na yeye. Sasa sisi nilikuwa nimemsongesha mbele. Sasa si venye akasonga huko nyuma, sijui nimempeleka. Sasa venye alikuwa huko nyuma, nyuma ikaanguka, mara moja ikaanguka. Sasa venye ameenda kukimbia, mama moja ikamshika mguu. Sasa venye nilikuwa na kumshika, ikamwangusha, ikamwangukia ikamfinya, mimi nikadunga kichwa.
Ndio nimepigiwa simu nikaambiwa nikimbie nyumbani, lakini mwenye amenipigia hakuwa amenielezea ni nini imeendelea, lakini kwa mwili wangu nimekasense kuna kitu kibaya. Kufika kwa nyumba nikaulizia hapo kwa geti, sikuambiwa, nikaambiwa niingie huko ndani. Kuingia huko ndani ndio nimepata mtoto amelaliwa na mawe.